Wanajaribu kwenda, wamepoteza. Mudathir Yahya, Duke Abuya, Stephane Aziz Ki anaweka Chadrack Isaka Boka, weka mali hapo, unakimbia unaweza, weka cross nzuri sana ile nafasi, Stephane Aziz Ki
Kiongezwa kabla ya kwenda half time. Kibu Dennis Prosper na boli jaribu kunyanyua kwa Jean Jale, Kabzul Sand Masud, Teremanzi, Murad Haidhili, Leonel Ateba, Ateba!
Amefanyaje pale? Halafu haringi bwana. Yanga wanaye Stephane Aziz Ki na wanatamba naye, unaachaje
Joshua Mutale anawekwa chini, ni foul. Simba wanatafuta jambo ili kuweza kulevo. Jean Jale kwa mpira mmoja mrefu huku, unacheza tena mpira, nafasi tena,
kama hili? Huo ni ujivuni. Stephane Aziz Ki, mpira ile inaitwa second ball. What a hit! Semi volley, bending shot, mpira umekwenda mbali kabisa. Ile ni ballistic missile, rocket shoot, hiyo inaitwa bunduki. Goalkeeper, kwani lazima udake maisha yako.
And Benjamin Mkapa, kocha leo amechuchumaa, pumzi ya moto ikiwa inaendelea katika tanuri la moto. Ahli Tripoli, jioni ya simanzi kwao, jioni ya moto kwao, jioni ya salamu kule Tripoli kwao. Wanakutana na mnyama Simba, wanaliwa na Simba, wanachomwa na Simba, wanagaragazwa na Simba.
Wakati Ali Shabani Kamwe anashangaa, Jean Othos Baleke amenyanyuka, yuko jukwaa yao. Mudathir Yahya, Jonas Nzengeli katika nafasi, Mzize ua, Mzize ua, baba ameua Clement Mzize.
Simba katika anga zake za kimataifa, Simba katika utambulisho wa michuano ya Afrika, Simba katika michuano mikubwa ya vilabu barani Afrika. Edwin Balua ameingia kipindi cha pili, ameambiwa nenda kafanya hivi na kocha Fadlu Davids. Simba wanaandika bao la tatu. Simba mnyama mkali anaandika bao la tatu. Hakuna shaka ya aina yote. Dakika tatu ambazo zimesalia, kipi ambacho wanaweza kufanya Ahli Tripoli?
Wananchi hawaelewi kama walie au watabasamu vipi. Master Gamondi kipara kile kinaonekana kimenawiri kweli kweli. Mbappe wa Kindu, Mzize ameua, amekandamiza msumari ule ndani ya nyavu za goalkeeper. Angefanya nini? Mwite Drogba Bongo, mwite striker wa mpira, mwite raha ya wananchi, mwite striker wa mwite Zizo wa Africa Mudathir Yahya Abbas. Chama anaya anamwekea Mudathir Yahya Abbas. Hii ni counter attack, inapenyezwa Chama, Mwamba Lusaka anamwekea katika nafasi Chama!
Anawastua Simba.
GSM Ghalib Said Mohamed. CB wamechelewesha mahakama tu, wameichelewesha mahakama tu, hukumu iko pale pale. Anayefunga ni maestro attacking midfielder, ana DNA ya CAF Champions League, anafunga bao la 21 22 katika CAF Champions League. Amempindua goalkeeper kama chapati kwenye kikaango, amempepeta kama mchele, amemchambua kama karanga. Maestro, the brain, super Mwamba.
Anawekwa chini, ni foul. Christopher Paciência Mabululu, mchezaji wa zamani wa Petro de Luanda Al Ittihad, ambaye alicheza
Chuma cha tano tena tena tena, Boka tena, Boka tena tena, bwana tena bwana, Stephane Aziz Ki, bao la sita. Yanga ni katili ama vipi? Hii haiwezi kuwa timu ya Tanzania. Kila mtu anashangaa, GSM anashangaa, injinia anashangaa,
miongoni mwa wachezaji hatari mno. Sababu anakwenda kucheza Ahli Tripoli. Jaribu kunyanyua mpira mmoja mrefu huku. Unacheza nafasi tena katika lango la timu ya Simba. Christopher Paciência Mabululu. Nilikuwa namzungumza punde tu. Mabululu.
Afrika anashangaa. Shadrack Isaka, Medei Medei, Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou, bao lake la pili katika mchezo huu, amechambua mno. Masaki oh, mzungu anashangaa, anasema labda ni Arsenal ya England ama ni Real Madrid ya Hispania au ni Barcelona. Hii ni Young Africans, timu yenye hadhi kubwa, timu yenye Galactico.
Goli mpira wa adhabu ukaenda kurudishwa kati. Shamalon Fondo, pengine malengo ni kucheza na mlinda mlango Musa Kamara, lakini ukaenda kumgonga Abdul Razak Hamza na kutoa nafasi kwa Christopher Paciência na kuweka mpira ndani ya lango la Simba. Mnyama anatanguliwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wameamka wote huku,
Nafasi nyingine tena ile Mudathir Yahya, Zanzibar greatest. Hello CP, hello Zanzibar, hello Tanzania, hello
inarudi pale pale. Safari ya kuzimu kwa Ahli Tripoli. Afrika inaona, Afrika Mashariki inatazama, Tanzania inaona, Dar es Salaam inaona, Tripoli inaona, UNAF kaskazini mwa Afrika inatazama. Saad Masoud hailewi, Benjamin Mkapa ikiwa inatawala.
Selemani Kaniki anafurahi. Oh wow, Miguel Gamondi anafurahi, Frank Yanga anafurahi. Ni mzaliwa wa Zanzibar, alicha anatandika goli la nne, ni 4-0. Kontrol kwenye kidali kile, kontrol kwenye deep freezer nyeupe kaka, amemchambua golikipa Fredula Alemayo, anafunga katika ardhi ya nyumbani. Huyu ni mzaliwa wa hapa, anafanya kazi katika ardhi ya Zanzibar, ardhi tukufu. Simu inapokelewa.
Ona level scoreboard. Simba ona level scoreboard. Hii ni safari ya kuzimu sasa, kama unaionja Ahli Tripoli wanakaribishwa katika tanuri la moto, wanakaribishwa Benjamin Mkapa, wanakaribishwa bandari ya Dar es Salaam. Kibu Dennis Prosper anaambiwa na Simba meni, shangilieni. Ulisetiwa na Che Malone Fondoh, akaenda kucheza ule Kibu Dennis Prosper anamwambia yuko wapi? Ayman Etihad Abdullah. Simba wana level scoreboard kama ilivyo katika michezo mingine tu. Wanakaribishwa tena Ahli Tripoli, wanaambiwa bado mambo yakiwa yanaendelea, bado shughuli ndio kwanza inaanza, bado ndio kwanza Afrika itakuwa inashuhudia mnyama, zile sharubu zikiwa zimesimama huko Simba kilevel scoreboard bao 1-1.
Kennedy Musonda, Stephane Aziz Ki, Master, oh wow, super magician mwamba kutoka Wadugu, nafasi nyingine, Hamza bin Sufri. Go.
Mohamed Hussein, dakika 4 zikiongezwa kabla ya kwenda half time. Kibu Dennis Prosper na boli jaribu kunyanyua kwa Jean Jale Kabzul Sand Masud Teremanzi Murad Haidhili Leonel Ateba, Ateba.
Mwenyekiti wa zamani wa Yanga, Kono la Nyani, wamekula dala. Jezi ya Duke Abuya jukwani imevuliwa, kula vyuma vya kutosha, milioni 25 Yanga wanakusanya. Goli la mama liko kwao. Master Key akamwekea Duke Abuya. Huyu ni Mkenya, huyu ni jirani wa Tanzania, huyu ni mwana Afrika Mashariki.
Wamepiga kambi Al Tripoli walipo Simba, inanyanyuliwa tena juu juu, wanakataa, wanaondosha kwenye hatari. Balua, Edwin Balua, safari na muziki, Simba ya moto, wanaondoka Simba. Edwin Balua